Ya pili inasema ushiriki wa wazazi mashuleni.
Je, wazazi wanafuatilia elimu ya watoto wao ipasavyo? Je, wazazi, bibi nyie, mimi tunafuatilia watoto? Zamani bibi, wazazi walikuwa wanafuatilia elimu, babako labda shuleni walikuwa wanafuatilia vipi labda?
Wazazi wangu mimi zamani nilikuwa nikienda shule, nikirudi lazima watake kuangalia daftari zangu.
Naam.
Je, wewe kila siku na fimbo zingine nakula kama sikuandika.
Daily, kila siku.
Mimi zamani nilikuwa na mtindo, siku za mwanzo mwanzo nilikuwa najua labda wazazi wafuatilie, nilikuwa na tiki mwenyewe, naenda naandika ya mwenzangu afu natia tiki. Zamani peni nyekundu sizikuwepo. Baadaye nikabambwa bwana.
Kwa sababu wanafuatilia.
Yeah.
Brother, experience yako ikoje shule, wazazi au mzee wako kufuatilia masomo yako?
Mzee wangu mimi kwa kweli zamani ukitoka shuleni anahakikisha kwanza, kitu cha kwanza ukishamwamkia tu daftari.
Leta.
Leta daftari, anacheki daftari zile. Anaangalia hapa, kwa nini umekosa? Ulimuona mwalimu kamwambia hapa sielewi. Lakini kutokana na sasa hivi hali jinsi ilivyo, wazazi hata.
Sema maisha ndio yanachangia kufanya hivyo, au sio bwana? Kwa sababu kama sasa hivi ukitoka nyumbani wengine hawajaacha kitu. Sasa akirudi nyumbani sio rahisi kumuuliza mtoto daftari vipi, au sio bwana? Wakati mtoto analilia ana njaa.
Njaa.
Shuleni kule kwanza anakuwa hafuatiliwi na mtu aina yoyote, anakwenda anavyotaka yeye mwenyewe. Yaani mzazi wewe ukifika hutaki hata kumuuliza mtoto wako kwamba bwana, vipi maendeleo ya shuleni huko, au lete madaftari yako nikague, au baada ya wiki fulani, mwisho wa wiki ufuatilie kule shuleni ukaangalie mahudhurio yake. Hakuna. Mimi mzazi wangu alikuwa anafuatilia mahudhurio kila siku, baada ya wiki inapoishia wiki, mzee alikuwa anafuatilia, na ni kila siku ninavyorudi shuleni lazima akague madaftari. Ndivyo nilivyosoma mimi.
Kwa sasa hivi ipo hiyo.
Sasa hivi imekuwa haipo hii, ndio maana imekuwa mimi ninafanya hivyo
Wewe wanao unawafanyia tu. Daily.
ni kila siku
Na wana maendeleo mazuri.
Kazi unarudi sana.
na maendeleo ni mazuri.
Oya twende tuonge.
Mmoja wapo sasa hivi yuko form 2.
Daladala.
Yaani unapomfuatilia mtoto ndipo na yeye anapoamka. Ukimwambia hapa umekosa, fanya hivi, fanya hivi, na yeye anafanya, ndipo mtoto na yeye anaamka, ili kumpa hamasa. Ukifanya hivi nitakupa hiki, ukifanya hiki nitakupa hiki, na kweli anaamka, anakuwa na hamasa.
Unamhonga.
Au sio unamuonga, si unamwambia tu ukifanya hivi nitakupa zawadi, na kweli anafanya, anafanya vizuri.
Na unampa kweli.
Nampa kweli.
Kama unakumbuka mwaka jana Twaweza ambao ni mmoja wa sponsors wa daladala, walifanya ile takwimu yao.
Research ya
Research ilitisha ikasema zaidi ya nusu, robo tatu ya watoto wanaomaliza la saba hawajui kusoma na kuandika.
kusoma na kuandika.
Na shangaa wengine wanasema elimu hali ni nzuri inajitahidi. Kwa sababu hii inamaanisha ni wazazi hatufuatilii. Ndio maana imada sasa ikaletwa. Je, ni kwamba wazazi hatufuatilii ipasavyo? Naona mnasema tunafuatilia. Kama tunafuatilia, mbona watoto wamefeli zaidi? Mtu robo tatu ya watoto wanamaliza la saba hawajui kusoma na kuandika. Ingawa tunaona hao wanavaa uniform wanaenda shule.
Kwa wazazi walio wengi zaidi ya robo tatu, asilimia 75, kwa ukweli hawafuatilii jambo la linalohusu watoto wao mashuleni.
Tuseme ukweli. Akishalipa ada.
Hata kama akishalipa ada basi hajui hata mwalimu, mtoto anakwenda, mradi amekwenda, akirudi basi analala, anaamka na mradi anakwenda shule. Lakini ingepaswa kila mzazi afuatilie shuleni, aelewe maendeleo ya mtoto na jinsi awasiliane na mwalimu anayehusika na mwalimu ampe ushauri wake.
Kwa wale ambao wana maisha mazuri ya kuwa na TV na nini na nini, watoto sasa hivi hawalelewi na wazazi, ila wanalelewa na TV. Mzazi anatoka asubuhi anarudi usiku, anatoka asubuhi anarudi usiku. Kwa wale ambao hawana uwezo wa kipato, ndo kule anakoenda kuhangaika, anarudi usiku, hana muda tena wa kuangalia mtoto maendeleo yake ni yapi. Laiti kama kungekuwepo na ushirikiano kati ya walimu ambao ni wadau wakubwa wa elimu na wazazi, kwa sababu mtoto analelewa na sehemu mbili, kwa wazazi, kwa walimu. Wangekuwepo na ushirikiano, wakajua maendeleo ya mtoto shuleni na maendeleo ya mtoto nyumbani.
Wakati wa katuni za James Gayo umefika. Hebu tuone ana nini leo kwenye katuni zake.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote. So sit back, relax kwenye daladala.
Mimi nakumbuka wakati tunasoma sisi mashuleni kulikuwa na vitu kama uji nini, vile vilikuwa vinasaidia hata watoto kuwa na akili. Watoto wengine wanaenda shule hawajanywa chochote, sasa akikuta akiingia darasani anakuwa anasinzia. Sasa matokeo yake unakuta hata kwenye mitihani ya darasa saba wengi unakuta idadi kubwa wamefeli kwa sababu hizo hizo.
Unaelewa eh? Kwa sababu unakuta hali yenyewe ilivyo ya maisha na mashule mengi yameondoa ule utaratibu wa zamani ambao sisi tulikuwa tunasoma hivyo. Tulikuwa tunafaulu watoto wengi kwa kweli. Lakini sasa hivi naona hali imeshuka elimu. Na wazazi wanafuatilia, lakini hata ukifuatilia hayo madaftari itakusaidia nini ikiwa mtoto anakwenda kule ndio hivyo kichwa, anaondoka saa nyingine huna kitu, anakwenda kule ndio hivyo, wenzake wanapata chakula nini, wana hela kutumia, yeye hana kitu. Darasani hawezi kufanya kitu chochote.
Sawa, hiyo tumeshaelewa, lakini jukumu la wazazi la kufuatilia haliko pale pale.
La kufuatilia liko pale pale, ukirudi lazima ujitahidi kufuatilia vitabu vyako.
Ila hiyo umuhimu ule wa kujua anasoma shule fulani haifuatilii zaidi kiundani kusema huyu anajifunza nini kwa siku ya leo, kaandika nini kwa siku ya jana aliandika nini. Je, tarehe anafuatilia kabisa? Na hata akiamuka akisema muulize yule mtoto kusema bana, leo umejifunza nini, hana hiyo habari.
Tufanye nini sasa?
Hapo tuiombe serikali tu iwe na tuiombe serikali iwe na muhimu kama hivi tunavyoongea, iwe na muhimu zaidi hima hima kwa wazazi.
Wafuate watoto nyumbani.
Tujitahidi tu kukagua madaftari ya watoto, kufuatilia mashuleni. Hicho tu ndio cha msingi, kwa sababu wengi hawafanyi hivyo, au sio bwana? Ni wachache sana wanaofuatilia madaftari ya watoto wao.